Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Leo tumeenda kinyume kidogo, sio saa 7 tena za mchana, ni kutokana na kuchelewa ndege na kutajia mchezaji ambaye tayari amesaini mkataba na Simba na tayari ni rasmi ataivaa jezi ya Msimbazi, yani jezi nyekundu msimu ujao na jezi nyeupe msimu ujao wa 2019 2020. Karibu sana uweze kumfahamu, naamini ndio kiu yako kubwa kuweza kufahamu ni tetesi sasa zimeisha. Ni kutokea nchini Kenya, alikuwa akichezea timu ya Gor Mahia, ni pacha mwenzake na mtu mzima Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambaye sasa ndiye mwamba wa soka la Tanzania. Anazungumzia ligi kuu Tanzania bara TPL, ambako anafanya vizuri. Sasa pacha wake ametua tayari nchini, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la kiungo, kwa sasa akiwa sehemu ya wachezaji wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kinachoshiriki AFCON. Francis Kahata mwenye miaka 27 msimu ujao atavaa jezi ya mabingwa wa nchi baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Kahata amejiunga na Msimbazi akitokea Gor Mahia ya Kenya, ambako akiwa kwenye klabu hiyo alishinda kombe la ligi kuu mara tatu, kiungo bora wa mwaka wa ligi kuu ya Kenya, lakini mara mbili mchezaji bora wa msimu 2018 2019 wa Gor Mahia. Nguvu moja, ndivyo walivyomaliza kuandika Simba wenyewe Sports Club. Kumbuka ni taarifa ambazo zilichukua wakati mrefu kuweza kutangazwa, lakini pia leo wakati akitua nchini kuja kusaini alichelewa ndege, ndio maana ilipofika saa 7 za mchana wengi wakawa wanasubiri na hawakuweza kushuhudia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuendelea. Lakini Francis Kahata yeye tayari amesaini mkataba wa miaka miwili kukipiga ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huenda lile pacha sasa ilikuwa ikipigwa pale Gor Mahia na mwenzake Meddie Kagere MK14 likarudi kunako klabu ya Simba Sports Club. Karibu sasa uweze kuacha maoni yako, naamini ni kiu kubwa kwako wewe ulikuwa ukisubiri ni nani leo ambaye ataweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Sio saa 7 tena, ni saa 12 ikielekea saa 1 kasoro za jioni. Hii ni kubwa zaidi taarifa ambayo imeweza kutokea jioni hii. Wengi kwenye maoni hapa unaonekana kufurahishwa na taarifa hii, ikiwa ni taarifa ambayo imetokea muda mfupi uliopita. Mwana FA akiwa ni shabiki lialia wa Simba Sports Club ameweza kuandika, tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo kuachia saa 7 ipite kama ilivyokuwa tumeahidi awali. This is Simba brother, ameandika hivyo Mwana FA, ikiwa ni mwana muziki lakini pia miongoni mwa mashabiki lialia kabisa wa Simba Sports Club. Lakini pia Soggy Doggy Hunter yeye ameweka nguvu moja, huku wengine wakiandika maoni kadhaa wa kadhaa, wengine wakiandika kwamba ni Onzima tunamtaka pia, wengine wakionyesha nia hiyo. Lakini pia akaunti nyingine fan page ya Simba, mwingine amecomment kwamba da, tumempoteza na tumepoteza time kubwa, tungejua leo tungesubiri saa 12, lakini nimekubali kweli mmesajili jembe. Ni moja kati ya taarifa hizi ambazo zimepokelewa vizuri na mashabiki lialia Simba. Francis Kahata, karibu sana kunako ligi yetu ya Tanzania, Tanzania Premier League. Sasa kunako klabu ya Simba kwenda kupata changamoto nyingine baada ya kucheza kwa muda mrefu kunako ligi ya Kenya na timu ya Gor Mahia. Mimi ndiye Kevin Novati, nimekusogeza taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, uweze kupokea taarifa zingine mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zingine mbalimbali. Acha maoni yako kuhusiana na uwezo unavyomtazama, lakini pia wakati ushiriki kumshuhudia Francis Kahata, alishacheza pia na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kunako mchezo dhidi ya Harambee Stars uliochezwa ukielekea karibia mchezo wa mwishoni, na leo timu ya taifa imetua nchini rasmi baada ya kuondolewa katika mashindano ya AFCON 2019. Lakini pia rasmi nikutangazie kwamba Francis Kahata yupo Tanzania, yupo katika klabu ya Simba Sports Club.